Ndio njia anayotumia, anatiisha. Si kwamba anamchukia mwana, bali umefika wakati wa yeye kufanyaje? Kutawala. Kwa sababu bila kutiisha mwana ilikuwa haiwezekani. Sawa? Halafu katika Mathayo 21:41 anaangamiza vibaya wabaya wote. Umesikia hiyo njia anayotumia? Hiyo ndio inaitwa njia ya Mungu Baba. Kwanza anatiisha mwana, halafu kinachofuata anafanyaje? Anaangamiza vibaya wabaya wote. Nakupa njia ya Mungu Baba ili akuletee wokovu wako. Maana iko njia anayotumia ili akufanyeje? Akuletee wokovu. Umeipata hiyo? Halafu njia ya tatu anakemea alaye. Anafanyaje? Anakemea alaye. Iko wapi hiyo? Yoeli. Mambo yanajipanga vizuri eh? Yoeli 2:21 mpaka 27. Ee nchi usiogope, furahi na kushangilia, kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Hata wanyama wa kondeni msiogope, maana malisho ya jangwani yanatoa miche sasa, na huo mti unazaa matunda yake, mtini na mzabibu unatoa nguvu zake. Furahi basi enyi wana wa Sayuni, mkafurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, naye huwanyeshea mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Yaani kama alivyokuwa kabla hajaanza kuagiza ndivyo inatokea sasa. Na sakafu ya kupepetea zinajaa ngano na mashinikizo yanafurika kwa divai na mafuta. Nami nawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Pokea basi. Iliyoliwa na parare na marumaru na kurutu. Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo makubwa ya ajabu. Hamtatahayari tena, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana katikati ya kanisa, Mungu wenu, wala hakuna mwingine. Kwa hiyo anakemea alaye. Yule aliyekuwa analeta hasara kwenye biashara yako kuanzia leo anakemewa. Yule aliyekuwa analeta magonjwa ndani yako kuanzia leo anakemewa. Aliyekuwa analeta mafarakano nyumbani kwako kuanzia leo anakemewa. Aliyekuwa anakunyoshea kidole kila siku leo anakemewa. Aliyekuwa anakukanyaga kuanzia leo anakemewa. Aliyekuwa anakupiga kitanzi namna hii leo anakemewa. Aliyekuwa anakugonga kuanzia leo anakemewa. Aliyekuwa anakutendea mate usoni kuanzia leo anakemewa. Aliyekuwa anakuvuta moyo unauma kila ukiamka kuanzia sasa hivi anakemewa. Aliyekuwa anakuibia kila ukifanya biashara unapata hasara kuanzia leo anakemewa. Ndio maana Baba akaja. Aliyekuwa anasababisha ulie kila wakati anakemewa sasa hivi. Akiendelea Mungu anamuua. Ndio. Ndio. Aliyekuwa anakunyanyasa kwa siri anakemewa. Akiendelea Mungu atamkata. Ndio maana kaja kufuta vilio na maombolezo. Alaye anakemewa. Sawa? Miaka yote iliyokuwa imeliwa na nzige umerejeshewa siku ya leo. Ule uzee waliokuwa wamekuingizia Ngoja nikuonyeshe anachotaka kufanya sasa. Katika Isaya 43:15 na 16 anasema, mimi ni Bwana mtakatifu wenu, Muumba wa kanisa, mfalme wenu. Nasema hivi, yeye afanyie njia katika bahari, mahali ambapo hakuna nini? Hakuna njia. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi, wewe ambaye ulikuwa unajiona huna mtaji, Mungu kuanzia leo anatengeneza njia mahali pasipo na njia. Wewe